Leo mmefanya jambo kubwa sana. Unajua, tunaambiwa afya unatakiwa uanze wewe mwenyewe, daktari ndio unatakiwa kuanza wewe mwenyewe, na nyie mmetuonyesha, nyie kazi yenu ni kututibu, lakini leo mmetufundisha jinsi ya kuishi. Tunatakiwa tuitunze miili yetu kwa kushiriki michezo. Sasa nyie mmeamua kutoka kule hospitali mkaja hapa kucheza, pamoja na kutunza afya zenu, lakini mmetupa na sisi wengine somo kwamba nyie mko busy sana, huduma ya kutibu haina mapumziko. Sisi wengine unaweza ukajikuta unafanya kazi unaamua kupumzika, lakini nyie hospitali haifungwi. Lakini leo mmeamua hapana, twende tukafanye michezo. Kwa hiyo mmetufundisha na sisi wengine kwamba michezo ni muhimu, michezo ni afya, na magonjwa mengi tunaweza tukaepuka kwa michezo. Kwa hilo tunawapongeza sana. Mimi nawaomba muendelee na moyo huo, lakini kikubwa na sisi tulioko nje ambao mmesema sisi ni ndugu na pamoja ni mashahidi. Hospitali yetu kila siku inazidi kuimarika, huduma zenu zinazidi kuwa bora kila siku, na ndio maana unaona sisi tunajivunia hospitali yetu na wagonjwa wanazidi kuwa wengi, wanakuja kwenye hospitali kwa sababu sasa imekuwa ni hospitali ya kitaifa, kwa sababu ni makao makuu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa huduma bora mnazozitoa na tunazidi kuwaombea, na msichoke, sisi tupo tunawaunga mkono.
Kwa majina mimi naitwa Baraka Mponda, ni mratibu wa huduma za tiba katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na pia siku hii ya leo mimi ndio mwenyekiti wa maandalizi wa siku hii ambayo tumeita DRH Day, yaani siku ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tunaungana na jitihada zote za Mheshimiwa Rais na Wizara ya Afya kwa ujumla katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Na njia kubwa ya kupambana na magonjwa haya ni utaratibu wetu wa maisha ikiwemo mazoezi na ulaji wetu. Hivyo katika siku hii ya leo kuna matukio ambayo tuliandaa ambayo ni kama matatu. La kwanza ilikuwa ni huduma za kijamii. Kama hospitali tuliweza kutembelea vituo vyenye uhitaji na kutoa misaada katika vituo hivyo. Lakini tukio la pili ikawa ni bonanza la michezo likihusisha watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na tukaamua kuweka michezo mbalimbali ili angalau kila mmoja ashiriki. Na tukio la tatu ni chakula cha pamoja cha usiku ambacho kitafanyika siku ya leo pia katika ukumbi wa Safiri Safaya hapa hapa Dodoma. Na pia tuliona michezo pamoja na kuimarisha afya zetu pia zinatujengea mshikamano, kama ambavyo umejionea hapa, watu wengi tumekuwa wamoja. Kwa hiyo jambo hili limefanyika mwaka huu na tuna mpango wa kuendelea kufanya kama hivi kila mwaka. Lakini pia tumejiwekea mikakati ya kuungana na taratibu za Wizara ya Afya na mkuu wetu wa mkoa. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana kufanya mazoezi ya pamoja, lakini kila siku tunahimizana watu wafanye mazoezi.
Kwa majina naitwa Valeria Elizeri, mimi ni muuguzi natokea kitengo cha damu salama, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kiukweli nimefurahi sana katika kushiriki kwenye michezo hii. Nimeshiriki michezo mbalimbali ikiwepo kukimbia, lakini pia nimeshiriki katika kucheza netball. Nimefurahi sana. Ukishiriki michezo una socialize na watu, unafahamiana na watu, unapata marafiki wapya, lakini unaimarisha afya yako. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwetu kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa sababu ni siku yetu ya kufurahi, kuenjoy, lakini pia na kupumzisha akili na miili yetu. Kwa hiyo pia tumejiandaa vizuri sana katika kusherehekea pati yetu ya jioni ambayo ni sehemu moja ya burudani kwetu, lakini ni sehemu ya mapumziko. Tunashukuru pia uongozi wa hospitali kwa kuiandaa hii event, ni event nzuri sana.
Kwa majina anaitwa Festo Lemabi, ni mtumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Bonanza hili kwetu limekuwa ni sehemu ya furaha, lakini pia kuimarisha afya zetu, hasa tumefanya mazoezi pamoja, tumekutana idara mbalimbali. Unajua kwenye majukumu tunaweza tusikutane pamoja, lakini kwenye siku ya leo imetukutanisha pamoja na idara mbalimbali na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa kupata fursa hii ya kuwepo hapa na kushiriki bonanza hili. Binafsi nimefaidika na vingi kama hivyo, kukutana na wenzangu kwenye idara tofauti tofauti, lakini pia kufanya mazoezi kwa ajili ya afya.